Ameloa, ameloa.
Ebana, bata la Harmonize linaendelea baada ya kuachia nyimbo zake mbili, moja ikiwa inafahamika kama Ameloa, lakini nyingine inafahamika kama Nitaubeba. Ni ngoma gani ambayo kwako ni pendwa kati ya hizo mbili ambazo ameweza kuziachia? Lakini baada ya Harmonize kuachia hizi ngoma mbili bana, ameamua kuendelea kula bata na sasa hivi yuko zake huko Zanzibar. Kama ukitizama hii video hapa, hapa ni Forodhani ya watu wanapolukaga, wanaluka kwenye bahari. So yuko hapa na Kajala. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana, moja kati ya msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa kwa sasa, lakini pia wengi wamekuwa wakipenda kile ambacho anakiimba. Ndio maana nimekuuliza hapo mwanzoni ni nyimbo gani ambayo unaipenda kati ya hizi mbili ambazo ameweza kuziachia, Ameloa na Nitaubeba. Kila mmoja amekuwa na mapendezi yake. Ukitizama wazungu hawa wanacheza Ameloa. Sasa na wewe sijui unapenda ipi, Nitaubeba au Ameloa? Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anakula bata sana anapokuwa na Kajala, na ni moja kati ya wasanii ambaye kwa sasa unapozungumzia msanii mwenye penzi ambalo linaeleweka ni Harmonize. Penzi lake limekuwa linaeleweka kwa asilimia kubwa sana. Watu wengi wanafahamu kwamba Harmonize ana date na mtu gani, na tunafahamu pia tayari keshamvisha pete. Kwa hiyo ni official kabisa kwamba Kajala pamoja na Harmonize hawa ni mke na mme watarajiwa, kwa sababu pete ni mwanzo wa kukaribia kwenye ndoa. Lakini pia Kajala ni moja kati ya warembo ambaye amekuwa akitumia Instagram yake kuwaonyesha watu jinsi ambavyo anaenjoy penzi la Harmonize. Ukitizama Insta stories za Kajala unaweza kugundua ni kiasi gani ambacho Kajala kwa sasa amekuwa ni mwanamke mwenye furaha sana toka amekuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Lakini pia jambo zito zaidi ambalo Kajala amezungumza ni kwamba yupo tayari kubadili hata dini. Yaani sio dini tu ambayo anaweza akaibadili, ila hata kabila pia anaweza akabadili kwa sababu ya upendo ambao anaupata kutoka kwa Harmonize. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo wawili hawa wamependana, wamependana, wamependana sana kiasi ambacho kinafikia kwamba kuna maneno mazito wanaweza wakaambiana na maneno ambayo yanaweza yakakufanya pia na wewe ukabaki na mshangao. Ukitizama vizuri penzi la Harmonize na Kajala linakupa tafsiri ya aina gani? Linakupa tafsiri ya nini kile ambacho unaweza ukakizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize aliweza kulililia hilo penzi kwa takriban miezi mitatu ambayo Harmonize alikuwa hayupo na Kajala. Alikuwa analia kila siku, anaposti, kila siku alikuwa anaonyesha kwamba anamhitaji Kajala. Ingawa kuna baadhi ya watu ambao wanadai kwamba ile bado ni kama movie tu, walikuwa wanaigiza na mpaka sasa hivi bado wanaigiza, haijaisha. So ikiisha tutaona kila mmoja anaendelea na maisha yake. So wengi wamekuwa wakizungumza hivyo, lakini kile ambacho mashabiki wanakiona, wanaona ni uzuri wa penzi la Harmonize na Kajala ambalo kwa sasa linaendelea, na wengi wanafurahia kuona Harmonize na Kajala wakiwa katika situation hii ya furaha ambayo inawafanya wao wanaenjoy zaidi. Mashabiki wengi wamekuwa wakitoa comments, wanaitaka video ya Ameloa. Wengine wamesema kwamba wanatamani sana kuiona video ya Nitaubeba kwa sababu ni nyimbo ambayo imegusa mioyo ya watu mbalimbali. Ni story fulani hivi ambayo inakuwa haizungumzii mapenzi tu, inazungumzia kwa ujumla maisha ya kila mtu. So wengi wamekuwa wakitamani kuiona hiyo video, na of course Harmonize ametangaza kwamba ataachia video kwa sababu video tayari ziko zisharekodiwa. So ni muda tu ambao unasubiriwa kuachiwa. Kama nilivyokuuliza hapo mwanzoni, unaweza kaniambia pia kwenye sehemu ya comment ni wimbo gani ambao unaukubali kati ya hizi mbili, Ameloa na Nitaubeba. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo Touch.
Baba mwenye nyumba kodi apige kelele. Hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love. Eti chetu chumba kina mavyombo tele. Wala sidhani kama Wenzako najua kwamba unanipenda, umeniweka moyoni, ila nawaza sikuwepo nitaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia, sijasikia bado. Unasemaje? Hivi ushangai na pesa, ila sura bado yani najiona napagawa siku zinavyozidi najiona kabisa takufuru, maana najishika kunguru kutokuzificha mbawa riziki yangu mala nilipe vipi ukija kutama ukiachilia mbali wanaonizidi pesa, si lazima nikutajie hii kama utaweza, hicho ndo kinanipa mawazo, nikikuposti biashara sitaweza kukuchunga pesa wenye vipunga. Oh, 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 baby. What can I do? Oh, oh, baby. What can I do? Wenzako
Ila na roho mpaka wacha wangu ukibona napatikana wefanya balaa mpaka shetani sawa sana pale bila shabani ya kabisa ni kubeba jukumu wenzenu kumpiga bosi kwangu sio kazi ngumu, mtoto wa miaka 2 na yani naogopa kama kelele ukipanga kuniloga kwenye bwawa na mambo Na nikifesa kibongo na
za mwizi, kuniloga chizi Masasi.